Kwa bahati iliyo nzuri nimempata mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Tanzania, ALLY Mayay. Tunazungumza mengi, ni mheshimiwa kwa sasa kubwa. Tutaangalia hapa namna ambavyo mchezo ulivyokuwa Simba dhidi ya Wydad na mengine ya kimichezo mengi ambayo tunaweza kuzungumza na mheshimiwa. Habari yako?
Ah, salama bana, ndio. Yeah. Kwema kwema bana, karibu sana.
Mheshimiwa, tumemshuhudia mnyama hapa namna na pasina shaka mchezo umeutazama namna ambavyo Simba amecheza, ushindi wa goli moja. Wewe binafsi umeona hichi kilichopatikana kwa Simba leo kimetosha?
Kwa kweli ushindi ni ushindi na unatakiwa uangalie kwanza ushindi umemfunga nani. Kwa hiyo Casablanca ni mabingwa watetezi kutoka Morocco. Kwa hiyo kwa ushindi wa bao 1-0 ni ushindi mkubwa sana kwa Simba kwa sababu wamemfunga bingwa. Sasa the next game ndo approach sasa kuja nyingine, lakini cha msingi wametekeleza kile walichokuwa wanatakiwa kutekeleza kwa maana ya kuondoka na alama tatu katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho wameachieve ile objective ambayo walikuwa wamepanga, kwa sababu sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi kama unavyoona namna ambavyo kwanza hata jinsi ambavyo Wydad Casablanca wanavyocheza, angalia composure, utulivu waliokuwa nao wanapokuwa wanamiliki mpira ni miongoni mwa vitu ambavyo wanatakiwa kuconsider kwa sababu sio kazi rahisi kuifunga Wydad Casablanca. Kwa hiyo kwa Simba walichokifanya kwa kweli kwa leo kuweza kufanikiwa kuondoka na alama tatu katika mechi ya kwanza ya nyumbani ya robo finali kuwafunga Wydad Casablanca, kwanza ni kuweka rekodi, lakini pia ni kuongeza sasa confidence, kumbe hichi kitu inawezekana, kwa sababu hata hivi ninavyozungumzia kina Wydad, kina Raja, kina Al Ahly, kina El Merreikh, timu zote zile ambazo zimekuwa zikifanikiwa katika michuano hii hapa huwa wanaanza kwanza kufunga, alafu baadaye ukishakuwa unaanza kufunga unakuwa na mazoea ya kufunga. Kwa hiyo unakuwa na mazoea ya kufika nusu finali kama ambavyo wamefika misimu mitatu mfululizo kwenye hatua robo finali. Kwa hiyo kama hivi wakifanikiwa kuingia nusu finali au hata finali, sasa inatakiwa iwe tabia ya kuingia nusu finali, tabia ya kuingia finali, tabia ya kutoa mataji. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunawapongeza sana Simba kwa hatua walioifikia.
Mheshimiwa, hichi kilichofanyika hapa, maandalizi tangia mnaanza kuandaa mchezo mpaka hivi umekwisha, kila kitu kimeenda sawa kwa namna ambavyo mlipanga mipango.
Of course, no, kwa organization, kwa maana sisi kwa wizara kwa kweli tunashukuru kwamba ushirikiano kwa kweli na vyama na mashirikisho yote ya michezo especially kwa TFF na kushirikiana pia na wanachama wao ambao wanachama wao ni pamoja na Simba ni moja kati ya kitu ambacho kweli tunawashukuru sana, lakini tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu kwa jinsi ambavyo amekuwa akimotivate, akichangia haya maendeleo ambayo tunayaona leo hii hapa. Kuna nguvu kubwa sana ya Mheshimiwa Rais ambayo unaona kabisa hapa leo ulimuona pia Gerson Msigwa na akiwepo mgeni rasmi ya Mheshimiwa Spika akiwasilisha ile shilingi milioni 5 inatoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa goli moja aliyoshinda.
Nimepata bahati ya kuzungumza naye.
Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinaonesha namna ambavyo Rais anathamini michezo na kuchangia katika kuhamasisha ushindi ambao leo hii Simba anaondoka na alama tatu dhidi ya Wydad Casablanca.
Mheshimiwa, nikurudishe kidogo kule ambako ulikuwa, sasa hivi ni mheshimiwa Kenso ambaye tukizungumza. Technically umeona Simba bora wapi leo kiwanjani?
Of course ilionekana determination ilikuwa ni kubwa, yani determination ilikuwa ni kubwa, lakini kwenye safu ya kiungo huwezi kumwacha kumtaja mtu kama Kanoute of course pamoja na Mzamiru, namna ambavyo wao yani ni hard worker, ni box to box midfielder ambao kwa kweli mchango wao ni unsung heroes, ni mashujaa wasioimbwa, lakini mchango wao kwenye safu ya kiungo kwenye kipindi timu ikiwa na mpira, lakini pia na kwenye kipindi timu ikiwa haina mpira ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeonyesha mchango mkubwa sana na kupunguza idadi ya makosa kwenye safu ya ulinzi, kwa maana katikati kwanza wanafuta zile mistakes, hata zile straight passes, labda out aerial balls, mipira ya juu, wao mingi, asilimia nyingi walikuwa wao wanafanikiwa kuweza kuizuia kabla ya kukutana na kina Joshua Onyango. Kwa hiyo ni moja kati ya approach ambayo kwa mwalimu amefanikiwa kwa ile chemistry ya kwenye safu ya kiungo ambayo amekuwa akiitumia. Lakini Clatous Chota Chama kucheza free ni free, ni mtu ambaye of course siku zote mchango wake huwa ni mkubwa kwenye umiliki wa mpira kutokana na style of play ambayo mwalimu huwa anamruhusu kucheza free, yani kucheza mpira katika eneo lolote na akiwa free. Kwa hiyo kikubwa hapo kwa kocha ni approach ambayo aliitumia imeonekana kuweza kuwa na tija.
Kama wizara ni kwa kiasi gani mnajivunia hii rekodi ambayo Simba wamezidi kuiandika? Kuna nafasi ya Simba kwenda hatua ya nusu finali kama watafanikiwa kushinda kule Morocco?
Kama serikali tunashukuru Mungu, tunashukuru sana na tunawapongeza Simba kwa sababu kufanikiwa mafanikio haya ya klabu yoyote katika michuano ya kimataifa ni mafanikio ya nchi, ni mafanikio ya na ndio objective, that's our main objective. Ndio serikali ipo kwa mafanikio ya michezo. Kwa hiyo awe ni mchezaji binafsi, iwe ni klabu, ikifanikiwa imefanikiwa serikali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kwa serikali tunaunga mkono na tuko bega kwa bega kuhakikisha vilabu vyote vinavyoshiriki michuano ya kimataifa tunatoa support ile ambayo serikali imekuwa siku zote ikifanya kufacilitate vilabu na mashindano mbalimbali ya kimataifa kwa maslahi ya taifa. Leo hii hapa Tanzania inajadiliwa kwa sababu bingwa mtetezi wa klabu bingwa barani Afrika amefungwa Tanzania, amefungwa na Simba. Kwa hiyo mijadala huko ni Tanzania, ni faida ya Tanzania.
Tumeona VAR pale leo na leo imetumika kwa bahati, kwa namna ambavyo kuna nafasi ambayo Simba walipata ikawa offside, imetumika VAR. Utanisaidia mheshimiwa, unahusika kwenye maendeleo. Kulikuwa kuna ugumu gani wa kuweka ile teknolojia uwanjani?
Of course VAR ni teknolojia, yani sio VAR usifikiri kazi rahisi tu kwa mimi naweza nikachukua nikaiweka, no. VAR lazima kwanza uinvest kwenye human resource. Lazima uwe na wataalamu wa kurun VAR ambao ni CAF. Wameshapata CAF certificate za CAF za kuweza kwanza kutrain lakini pia na kusimamia. Kwa hiyo sio kazi rahisi kwa sababu hizi ni mechi ambazo hatua robo finali VAR zinatumika na nusu finali kwenda kule. Kwa hiyo CAF ndio wanasimamia kila kitu tunachoona hapa. Wamekuja kufanya installation hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tangia siku 3 zilizopita na ni CAF ndio wanasimamia. Ingawa na sisi wataalamu wetu wanapata experience kupitia matumizi hayo ya VAR, lakini ni CAF certified. Yani sio kitu cha mtu tu kwenda uwanja, hapana. Huwa lazima uwe umeshapata training na uko certified. Umeshapata certificate ya CAF ndio unaweza ukaanza kutumia VAR. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji muda kwa sababu ni kitu ambacho hakikwepeki. Kwa huko mbele safari na kuelekea, hapana shaka. Kwa teknolojia ni kitu ambacho hakikwepeki. Kwa ajili miaka inavyozidi kwenda mbele, na sisi hata hapa VAR possibility kubwa, upo uwezekano tunaweza kuanza kuitumia kwa sababu teknolojia haikwepeki.
Sawa, mheshimiwa, nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante, nashukuru sana.
Asante.
Poa bwana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.